Takaa kimya, takaa tu kimya. Kuna wazee waliokuja nayo siku moja nikiwa mtaa mmoja wakanishambulia na wanajumba hapo, kisa naeleza hii kwaya haiwezi kwenda bila mwito kutoka ofisini, na wanataka waende kwa sababu wana hela. Na kwaya ya Kirumba iko wapi? Nione mikono. Ninyi msipoongoka nyie, msipoacha kiburi, ninajua nilivyodili na kwaya, ninaelewa, ninawaombea kiburi kiondoke, kwa sababu miongoni mwa watu wanaodharau sana uongozi wa kanisa ni kwaya. Hamwezi kumtukuza Mungu na madharau kwa uongozi wa kanisa. Eti ni mzee, mzee kitu gani? Kwa vile mna hela. Oh. Nikamwambia mimi sina mwito. Wakaenda wakaandamana, wakaja nyumbani, wakanikuta nyumbani, nikasema ni hoja ya kanisa. Sikutaka mke wangu ajue leo maana ni vita. Nikasema twendeni ofisini. Kufika ofisini tumeomba, nikashambuliwa, nikatukanwa kweli. Nikaeleza jamani, kumbe leo ni siku yangu ya kutukanwa hivi. Wako wazee wa kanisa, wako viongozi wa kwaya, wako wakina nani hapo na wengine. Nikasema sawa, ninyi mnaweza mkanitukana mkashambulia mnavyoweza, ila kwa kuwa mimi mpaka sasa ni mchungaji wa kanisa hili, hakitabadilika chochote. Mkiona matusi hayafai, nitawaletea fimbo mpige. Nishahama na mtaa, nimeenda kwingine, mpaka mtu mmoja alinitafuta kwa simu ananiambia, pasa ni rehemu. Nikamwambia mimi sijawahi zungumza na wewe vibaya. Huenda ananisikiza mpaka sasa. Nikasema sina lolote. Niko kwenye makambi Tarime mwaka fulani, akanitafuta akasema nabidi kama nivyo nije tu pastor. Nikauliza kwani nini? Akanieleza, ninajua nilichokufanyia wakati tukiwa kule kwenye ule mtaa. Nikamwambia mimi nilishagasamee, mbona sihusika? Akasema hapana, mpaka sasa nina ushahidi kinachoendelea. Nina visa kadhaa ambavyo mimi nimeviona kwa madharau yanayofanywa na waumini kwa viongozi. Nimeyaona. Fanya tu ikiwa unadhani inakulipa, fanya tu. Lakini Biblia inachotueleza inaeleza kitu cha ajabu, cha ajabu sana ambacho kinatokea. Mungu, kwa nini hauwezi kuwa mwaminifu? Siwezi kuwa mwaminifu kwa matoleo, kwa sababu inabeba maisha. Na Ibilisi anatuambia ukirudisha utakufa njaa, maisha yako yataharibika. Neno linasema hapana, hata ulivyo wewe na ulivyo navyo vimetoka kwake.